Wanasema ni katika watu ambao wanafurahishwa zaidi na kufurahisha watu wengine zaidi kuliko Joachim Kimario, Master J. Kongwe sana huyu. Sisi sijawadanganya, ngoja tuangalie. Alright. Atajielezea mwenyewe nafikiri, ngoja niwape tu surprise. Dully Sykes. Bado kuna sura moja nyingine ambayo mkiwa muona wengi mnaelewa, mtaelewa. Commando Lady Jaydee. Hawa ni wahenga, wanaelewa umuhimu wa kupewa nafasi ya kuonyesha kile ulicho nacho. They understand the opportunity. Every nafasi is needed na hawajai kuchezea nafasi zao. Ndio maana wameamua kuwa na sisi, wana believe na tunachokifanya, wametujoin, ndio tuko nao majaji wetu wapya wa 2019. Na mmezoea sana kuona mapresenter kila siku. Sijui mnategemea presenter mwaka huu atakuwa nani? Mtu mmoja maarufu sana ambaye anaendana na sisi, Idris Sultan. Idris Sultan ndo host mkubwa wa Bongo Star Search 2019.
Lakini napenda kusema kwamba nashukuru Benchmark kwa kuniamini, kwa sababu wameangalia vigezo. Kwanza wameangalia mimi ni msanii wa siku nyingi na miaka 20 sasa kwenye tasnia. Alafu pia vijana wengi ambao wanafanya vizuri, wengi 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 wametokea katika mikono yangu. Kwa hiyo wameamini kabisa kwamba nina uwezo mkubwa wa kutambua kitu kizuri na kibaya. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nawashukuru sana Benchmark. Waniamini na tutapiga kazi vizuri na tutamchagua mshindi kwenye BSS ya 10.
Mama Cooking Some Food, majina mengi sana. Lady Jaydee, tafadhali naomba tusikie na wewe kutoka kwako ukiwa sehemu ya majaji wa BSS 2010, tafadhali karibu sana.
Asante, habari zenu wapendwa. Kwanza nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii ya kukutana na watu ambao nimewahi kufanya nao kazi muda. Wakati naanza kabisa muziki, albamu yangu ya kwanza ya Machozi Yote nilirekodi MJ Records chini ya Mr.
Wow.
J Records. Na leo nakutana naye tena kuweza kufanya kazi kwa ajili ya vipaji vya Tanzania. Na video yangu ya kwanza kabisa kutoka nilirekodi na Benchmark Production chini ya Richard Morgan, video ya Machozi.
Wow.
Kwa hiyo naweza kusema safari yangu ya miaka 20 ya muziki kama Dully Sykes, nina nafasi kubwa sana ya kurudisha kwa jamii, na ninaamini watu wengi wananiamini kutokana na uzoefu niliopitia kwa kipindi hicho, na ninaamini maamuzi tutakayoyatoa kushirikiana na majaji wenzangu yatakuwa ni mazuri, na vile vile wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakiomba msaada kupitia kwangu, nafikiri hii ni nafasi ya moja kwa moja kimawazo na kinamna tofauti ambayo tunaweza tukafanya kazi na kuweza kuufikisha muziki katika hatua nyingine ya tofauti kabisa.
Kwanza kabisa, hapo mnanisikia vizuri? Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitasema tofauti kidogo. Kila mmoja amesema amefurahi sana amekuchagua, lakini mimi nimefanya makosa makubwa sana. Makosa makubwa sana kunichagua mtu kama mimi. To which najua kabisa episode 2 nitakuwa nishafukuzwa. Maana by the time watu wanaimba pale juu, mimi sio mtu mvumilivu sana. Kwa hiyo mkiwa mnaangalia kwenye TV mkisikia kule mtu anaimba alafu anakoroga huko nyuma, mtakuwa mnasikia. Mnajua nini? Kwa hiyo ni swala ambalo sidhani kama nitaweza kulivumilia kwa muda mrefu sana.
Naweza kulisema tuna kwenye contract yangu pia nimeandikiwa tofauti kidogo na watu wengine. Wanasema uki breach contract kuna labda unaweza usilipwe, kuna watu wanaweza kufanyia, unaweza kufukuzwe. Mimi kwangu nimeandikiwa kwa sababu tunaona kabisa benchi zima hapa ni la wakongwe. Kwenye contract yangu mimi nimeandikiwa ukikosea hapa tunakufinya, tunakuchapa, maana watu wote hapa kidogo wana miaka zaidi. Wana miaka mingi sana kwenye hili game ukiachana na miaka yao kabisa. Lakini all in all na furaha sana kuwepo mmoja kati ya watu ambao yani I feel very honored sana sana kabisa, yani kuweza kuwa na watu ambao sio kwamba ni wakongwe tu kwenye game, ni kwamba watu wako relevant mpaka sasa hivi na wana hit to this time, na ni watu ambao wameweza kulichonga ile game before and after. Na ndio maana hata majina yao unaona kuna Madam Ritha, kuna Master J, kuna Commando Jide, kuna mmoja kidogo amepotea Prince yuko hapo, lakini wengi wana majina mazito. Umeshaona? Kwa hiyo mimi tu ndo na Idris Sultan, lakini nafurahi sana kuweza kuwepo na cabinet nzima. Nashukuru sana uongozi mzima wa Star Times, na nadhani tutafanya kazi kubwa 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 sana. Ni kinyumbani zaidi, na mnajua wanaume wengi sana nasikia uko wapi, niko nyumbani, anakuja hiyo. Kwa hiyo this is yours, ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watazamaji, ni kwa ajili ya wananchi wote, wote wenye vipaji. Sasa msivifanyie tu bafuni, tokeni, njoeni kwenye show, simameni kwenye stage, fanyeni vitu vikubwa, na wengine wenye vipaji vingine tofauteni. Na mnajua tutakutana kwenye game, nakuja mkoani, tutaonana huko. Asante sana.
Asante. Makofi ya kutosha tafadhali kwa Idris Sultan. New host.